Mimi kama Women Rep Bunge la Wananchi, leo nataka kuongea na Mr. President William Samoei Ruto. President, mimi nakuomba kama unatujali kama sisi pia wanawake, hapa tunaenda election 2027 na pia sisi tunataka empowerment, na hii empowerment tunaitaka aje? Pale tukienda 2027 tunataka kuona deputy wako akwe mwanamke, na mimi nakwambia ukitujali na ukitufanyia favor yenye tunakuomba kama watu wa chini, wanawake wenye wako chini, tunajua yule mwanamke hata kutusahau, na tunajua ukiwa na mwanamke pale mtafanya kazi. Hata hao wenye wanalia, watu wa mlima wenye wanalia ati sijui president afanyi kazi, mtafanya kazi juu mimi naamini president unafanya kazi, na unajua mwanamke pia anaweza kapea mwanaume advice. Tunaweza ona pali pengine panaenda vibaya, na pale mwanamke anajua pia kuona kitu kiumbali. So Mr. President, mimi nakuambia, na sisi kama wanawake tunakuambia 2027 tunataka deputy wako akuwe mwanamke, na ikiwezekana ikuwe Gladys Wanga. Gladys Wanga, tunataka utoke nje tuambie direction. Ungana na Mama Rachel, ungana na Mama Rachel Ruto, mtoke nje mtuambie direction ya kufuata. Tunataka kuona hata sisi wanawake tukue mbele, hata sisi wanawake tuheshimiwe, juu pia sisi tunataka power, hata sisi tunataka power, si ati tukue hapa chini kwa kutumika, kwa kuimba, kupiga kelele, kupiga makofi, na pia sisi tuko na kura yenye tunapeanga president. In fact sisi wanawake ndio tunapeanga president, tunaekanga president kwa kiti. For example, mimi ni mwanamke. Hawa wanaume wenye sahii wanafight hapa nje wakisema Ruto must go, Ruto one term. Hawa wanaume tunaishi na wao. Hawa maGen Z tunaishi, ni watoto wetu, tunaishi na wao. Kuwa convince ni siku moja na ni dakika moja. Mimi huyu mwanaume najua kumconvince inaweza kuwa dakika moja. Juu huyu mwanaume mimi ndio nampikia, huyu mwanaume mimi ndio analala kwa nyumba yangu yetu, tunalala na yeye kwa blanketi moja, tunajifunika kwa blanketi moja. Au kama naweza shindwa kumconvince? Siwezi shindwa kuconvince hawa watoto na hawa wanaume. Mtoto ni mtoto wangu, mimi ndio nimemzaa. Siwezi shindwa kumconvince juu mimi ni mzazi. So Mr. President, wewe usikuwe na wasiwasi. Saa hii tunaona uko kwa vita, unapigwa sana na deputy wako. Juzi tuliona Gachagua aliongea vibaya na nilifurahi sana hukujibishana na huyu jamaa. Juu tulikuambia wewe ni kiongozi na huyu Rigathi akiongea vibaya tuachie sisi tutamjibu. Juzi aliambia Riggy G, anaita mtu wa Soprano, ati anafuatafuata president akilamba matako. Saa hizo anataka kutuambia yeye anataka kutulinda, ati sasa yeye ni anataka kutuonyesha njia ya hiyo ndio njia nzuri ya kupita, ya kufuata, njia ya matusi, njia chafu ya kudanganya watoto wa wenyewe waende kwa moto. Juzi maandamano iliitwa, uzuri tu kuenda juu tulikaa chini kama sisi maGen Z, tulikuwa pale na timu ya ODM, tukakaa chini tukajadiliana sisi kama mayouths, tukasema hakuna venye tutatoka nje ati tunaenda pale kupigana wenyewe kwa wenyewe, wakati yenye Rigathi na bibi yake na watoto wake wako pale kwao wanakula vizuri. Raila alikuwa anaitisha maandamano na yeye ndiye alikuwa first person kukua na bibi yake nje kwa barabara. Hakuna venye utatuambia ati tunatoka nje tukienda maandamano, sisi tuende tuuawe, alafu kesho tunakuja kulilia president ati serikali inatuua, serikali inaua maGen Z. Na huyo saa hizo uko kwa shughuli zako na familia yako. Raundi hata sisi tumesema maGen Z tuko kadi na tuko kadi juu ya kurudisha William Samoei Ruto kwa kiti 2027. Ndio tumeona kazi ametufanyia.
SHA inafanya. Kuna watu wanasema SHA haifanyi. Mimi nashangaa hadi mwanamke anasimama akisema SHA haifanyi na anajua vizuri hajaregister SHA na anajua vizuri SHA inafanya. Juu tu juu ako na ukabila na uchuki ndani ya roho yake, anakuja na anasimama kwa media akisema SHA haifanyi, tunadanganywa, tunaibiwa, ati watoto wetu wanauliwa. Tuseme ukweli, SHA inafanya. Na si, mimi kama Gen Z, mimi ni mzazi bado. Na juzi mtoto wangu amegonjeka, nikamchukua nikampeleka hosi na nilimtibu na SHA. Na mimi niko na evidence, hata naweza onyesha watu SHA inafanya. Na watu wa Kikuyu wanapiga Ruto. Nao ndio watu wengi wamekuwa watu wa kwanza wengi sana kuregister SHA. Na sasa sasa unapata mtu anatoka nje hata anasema SHA haifanyi, SHA haifanyi. Tunaibiwa, SHA haifanyi. Ati Ruto na mimi nasemanga hakuna siku yenye Ruto alishatoka kwake ati anaenda kuchukua amechukua pistol anaenda kushoot mtoto wa wenyewe. Wewe unatoka unaenda shughuli zako, tunaenda maandamano. Badala kuandamana urudi kwenyu, wewe una branch unaenda kwa duka wenyewe unaenda kuiba. Senye unaiba hata yule mtu ako na machungu biashara yake unaenda kumnyang'anya vitu. Ye mwenyewe ako na hatia ya kukuua. So tusidanganyane na tuseme ukweli. Lazima tuheshimu president. Na president tunakuheshimu, na sisi wamama tunakuomba na tunajua unasikia maombi ya kila mtu, unasikia kilio ya kila mtu, juu sisi wote ni watoto wako. Wewe ndio baba yetu. Sisi tunataka mwanamke raundi, tunataka mwanamke awe kabila gani awe kabila gani, juu sisi tunajua mwanamke mwenye ako na akili timamu afai kujieka ati sijui ukabila. Ukijieka kwa ukabila wewe mwanamke, na kesho mtoto wako aoleke kwa kabila fulani, ama wewe mwenyewe uoleke kwa kabila fulani, hatutaki kujua ni kabila gani. Kitu yenye tunajua, tunataka mwanamke akuwe deputy president wa William Samoei Ruto 2027. Na tunataka kuambia Mama Rachel Ruto, tuko nyuma yako kama wanawake, na tunataka kuona example nzuri kwako kutoka pale ukuje tuongeleshe hapa nje kama wanawake. Juu wewe ndio unafanya tutafuata president kumpea kura. Sisi kama wanawake, toka nje, tafutia president kura, tutakuwa nyuma yako, liwe liwalo, ikuwe mbaya ikuwe nzuri, tutakuwa nyuma yako. Na raundi tulisema hii ukabila mingi tutaimaliza hii Kenya. Aya, nikitaka kuongelelea hii juzi tumeona kuna mama mwingine hapa Kiambu, ana Kitui, si Kiambu, sorry, Kitui. Alizaa, anazaa, anaachia watoto mtoto wake. Mimi kama mwanamke nashindwa, mimi nizae niachie mtoto mdogo watoto wangu, atawalea aje? Na saa hizo mimi nimekimbia nikienda, naenda wapi? Naenda kutafuta mimba ingine. Saa zingine sisi wanawake tukuengi serious na maisha. Kama unajua vizuri hauna uwezo wa kulea watoto, tafadhali tulimit venye tunazaa. Hapa kuna family planning ililetwa, hauna bwana, we mwanamke unazaza, kesho uko na mtoto wa mwingine mwingine tena mwingine tena, unataka kusaidia watoto wako aje? Tafadhali tukue wamama wenye unajua ukizaa unajua baba ya mtoto. Kama hujui baba ya mtoto, zaa mtoto mwenye unajua wewe mwenyewe unaweza tunza. Si unazaa ukipea watu majukumu yenye hawaku nini. Hatutaki kupea Kenya uzito yenye saa hii unapata mtu amezaa ameenda akatupa mtoto. Mtu amezaa ameenda ameacha wazazi wake watoto. Senye alikuwa pale nje alijitafutia mwenyewe. Tafadhali wanawake, tukueni saa zingine, tukueni tu wamama wenye wanajua maisha ni nini. Hivyo ndio naweza sema.
Na tukue makini sana na hii Kenya juu hivi venye inaendelea hii Kenya yetu tunapigania juu ya vitu hakuna. Hivyo ndio inaongezeka kuharibika. Na hivyo ndio hao macartels wanapata opportunity. Hii Kenya ni yetu na sisi ndio tunaiharibu na sisi ndio tunaitengeneza. Tuangalie the way, hata kama rais amekukosea mahali. Saa hii kila kitu inatengenezwa na kitabu, kukaa chini, kuchora. Si kelele kwa barabara, si kelele kila mahali. Kelele haisaidii. Kaa chini, chora, jua hii na hii imekuwa mbaya, tutaisaidia aje? Ndio tusaidie hii Kenya yetu ikue rahisi. Nimemaliza. Hivyo tu. Sijui kuongea.